Jumatatu ya Novemba 7 mwaka 2022, kama kawaida zimesalia siku kadhaa hivi kukamilisha mwaka 2022. Ndio vile tena tunaendelea kuendelea kuomba Mungu kadiri mwaka unavyozidi kusogea, basi tuendelee kuelekea kule kwenye mafanikio ambayo tulikuwa tumeyalenga katika mwaka huu 2022. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Karibu sana wewe mtazamaji wa Ayoma Media YouTube na Ayoma TV Instagram, tuweze kuzungumza kwa pamoja. Leo tuko na kiungo mkongwe Ibrahim Masud Seif Juma Maestro, tuzungumze naye. Tunaelekea kwenye wiki ambayo wakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Young Africans ambao wanaitafuta tiketi ya kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika wanakwenda kutupa karata yao ya pili na ya mwisho ambayo ndio itaamua kama wanaingia hatua ya makundi ama la, wanaishia hapo kwenye kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa Jumatano dhidi ya CLUB AFRICAIN kule nchini Tunisia. Nafasi yao iko vipi? Karibu tuzungumze na kiungo mkongwe Ibrahim Masud Seif Juma Maestro. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Alhamdulillah.
Pole na majukumu.
Asante, asante.
Naam, kubwa ni namna ambavyo wawakilishi wa nchi nafasi yao na mazingira kule ambako wamekwenda. Unaionaje kiujumla?
Of course kimtazamo haraka haraka unaweza kuona ni ngumu, lakini football ni football. Unaweza ukaiona ni ngumu, lakini ni kulingana na timu ambazo eneo linalotoka, eneo la Afrika Kaskazini of course always ni pagumu. Soka la Afrika nadhani sehemu ambayo ni ngumu sana ni huko juu, afu kiasi fulani ukiacha hapo katikati Kongo, Zambia kidogo wanajipiga piga wanajipapatua, lakini pia wote wanashuka huku chini kwenye Sub-Sahara, hapo kidogo kunakuwa kidogo kuzito kuzito, lakini all in all watu wa West Africa siku zote wanakuwa na timu nzuri sana. Kwa hiyo na nadhani production za wachezaji na nini, unaweza kukutana kwa mfano Young Africans wanaenda kukutana na CLUB AFRICAIN ambayo iko na wachezaji wengi ambao asilimia kubwa ni wazawa. Production ya wachezaji ambao wametoka nchini Tunisia, wamezaliwa pale, wamelelewa pale, wengine na wengine wametoka wamezaliwa Ulaya, wanarudi pale, wana familia zao, wamecheza katika viwango vya juu kutoka chini wakifundishwa soka. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo. Tofauti na kwetu tunakutana na wachezaji ambao ni tofauti tofauti, mchanganyiko kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia wachezaji ambao tunaona ni bora ambao wanaweza kucheza wakaweza kuitangaza pia ligi yetu, lakini pia machaguo ambayo yanawezekana kani yana vipaji kwa hiyo mchanganyiko wake unatengeneza mazingira kidogo ya kuweza kujitutumua, lakini all in all nadhani ni sehemu ngumu kama ambavyo umeweza kuuliza, ila kwenye football chochote huwa kinatokea.
Performance ya Young Africans hasa kwenye mchezo wa nyumbani ambao walicheza hapa. Kwenye possession walionekana wamemiliki sana mpira, lakini tofauti na wapinzani wao ni kwamba aina ya mchezo ambao walikuwa wanacheza ni kama walikuwa wanajiangusha hivi. Kama walitarajia matokeo ambayo waliyapata. Inaweza kuwajenga kwa namna yoyote ile kule ambako wanaelekea ugenini?
No, don't say Young Africans walimiliki mpira. Hawakumiliki mpira kiasi hicho kubwa. Game ilikuwa very dull, na kusema kwamba ilikuwa haikuwa na spidi, haikuwa na nasema haikuchangamka, Young Africans hawakuchangamka. Wachezaji walicheza kwenye kiwango ambacho kilikuwa chini sana. Hakukuwa na spidi, nasema ile pace ilikuwa iko chini sana kiasi kwamba kwa kweli walikuwa na wameweka mazingira magumu katika mechi ambayo inafuata. Wanapocheza katika viwanja vya nyumbani, home ground advantage, kama vile mgeni anapokuwa na uoga, basi wewe unatakiwa kucapitalize kutokana na uoga wake. Lakini sasa kwa sababu wao walishindwa kucapitalize hilo, ina maana ndio inatengeneza mazingira hayo magumu. Unasema kwamba wageni walikuwa wanajiangusha na nini. Always unajua timu unapocheza timu za North Africa zinacheza kimbinu zaidi zinapokuja katika maeneo ya kwenu. Na one of the mbinu, unajua mpira ni dakika 90, lakini wao wakija kwako watacheza almost dakika 60. 30 minutes tunaona mtu anaanguka, akiguswa kidogo ataanguka, atapoteza muda kidogo, atakwambia, atakusemesha, watazungumza na referee, watazungumza wachezaji wenyewe kwenye ndani, kutatokea mizozo miwili mitatu. Lakini wanafahamu, wanaelekezwa. Hivi vyote ni kuhusiana na mbinu. Wanajua jinsi ya kuweza kupoteza muda. So usiseme kwamba walikuwa wanajiangusha, hapana. That's a plan. Wanatumia mbinu, na kwenye football chochote kinawezekana. Kwa mfano, ukiona goalkeeper kadaka mpira alafu anatumia zile sekunde zake vizuri ipasavyo, huwezi kusema kwamba anapoteza muda, anatumia vizuri sekunde zake zile ili aweze kuanza tena mchezo. Kwa hiyo ni kwamba kiujumla Yanga wana wakati mgumu kwa sababu wanakutana na timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri sana, iko katika ardhi ya nyumbani, na always historically teams za North kama ambavyo nimekuambia hapo awali wana wachezaji wazuri. Hata hapa ukiweza kuona, ukiangalia tu kwenye possession, the way walivyokuwa wanaweza kupossess ule mpira wakiwa nao, wanavyoweza kutoka katika maeneo, na ukitaka kujua angalia dakika 10 za mwisho walikifanya kitu gani, nadhani kila Mtanzania aliona. So to me naweza kusema kwamba Unatakiwa kujipanga, hutakiwi kudespair kwamba nakwenda kufanya nini, kwa sababu hii ni football. Unaweza ukapambana na ukaweza kupata matokeo mazuri. Inawezekana walicheza vibaya Young Africans katika mechi ya nyumbani, wakaenda nyumbani wa ugenini wakacapitalize, wakacheza vizuri, wakaweza kuwa na concentration ya hali ya juu. Advantage iliyopo hawajafungwa goli. Ukipata sare labda 1-1 kama ilivyotokea au 2-2, kwa vyovyote katika uwanja wako nyumbani na kwa hiyo na wao wanaweza kufunga bao, lakini kufunga bao kunahitaji ni lazima ufanye kazi ya ziada, ni lazima upambane ili kuweza kupata bao. Hapa watu hawakupambana kabisa. Vipi katika kiwanja cha ugenini? So they need to concentrate kwenye hali ya juu sana ili kuweza kutengeneza nafasi ya mabao, kwa sababu hakukuwa kuna creativity katika sehemu ya midfield. Nadhani Faustin Mayele ambao Fiston kumradhi, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumezoea ni ati yake kufunga, alikuwa isolated, alikuwa mbali kiukweli. Sikutegemea the way ambavyo alikuwa anaweza kupata msaada. Alikuwa analazimika kutafuta mpira katika mazingira mengi. Mipira ilipigwa sana mirefu behind defenders, lakini bado wale defenders walikuwa ni warefu na Yanga hakubadilika kwenye hilo, so they need to change kutoka ile. Kwanza usitie bao, inawezekana wakacheza vizuri na wao wakaweza kuzuia vizuri wasifungwe bao lolote, maybe tukaenda hata kwenye changamoto ya penalty shootout na timu ikafanikiwa. La muhimu ni kutokutiwa bao, mengine yanafuata baadaye.
Umezungumzia vimo na ndo swali langu ambalo lilikuwa linafuata. Young Africans hawakubadilika kwenye mchezo wa nyumbani kuona namna gani ambavyo wanaweza kuifungua safu ya ulinzi ya wachezaji wa Club Africain, hasa kutokana na vimo vyao ambavyo vilikuwa vina favor sana upande wao. Ni njia zipi ambazo wanapaswa kutazama, aina gani ya wachezaji, maybe mawinga, viungo washambuliaji, ili kuona wanawafungua wale walinzi wa Club Africain?
Sehemu ya midfield kidogo iliwapa shida. Kwa hiyo kwanza wanahitaji kucontrol katika sehemu ya midfield, kuongeza idadi ya watu katika sehemu ya midfield ili kuweza kuwin battle. Alafu concentration iwe ni kitu cha msingi sana. Kuwin battle nasema, nadhani kukaa na watu before hawajapewa mpira na nini, lakini pia wanapata mpira they need to break very fast. Ku break fast ina maana wana watu ambao wanaweza kukimbia pembeni, wakaweza kukimbia kina Bernard Morrison, yule Mukoko. Of course me I prefer Mukoko, Moloko kumradhi, more than this winger Tuisila. Na prefer zaidi yule kwa sababu yule at least mpira wake wa mwisho unaweza kuona una tija tofauti na mwenzake. Mwenzake anakimbia sana, speed iko kubwa, lakini nadhani mpira wa mwisho asilimia kubwa, karibia 80% mpira wake unakuwa hauna tija. So kwangu mimi nasema kwamba to control kwenye eneo la midfield, kwa sababu mpira unachezwa zaidi kiakili zaidi kwenye midfield. Kama zone ya midfield iko vizuri, timu inaweza ukaiona inakwenda mbele vizuri. So la msingi ni kuhakikisha kwamba idadi ya midfielders katika mid area ile inakuwa ni kubwa. Hii kitu cha kwanza chaweza control wale jamaa. Na second half kuwa makini sana katika sehemu ya flanks, kwa sababu moja, timu hizi ambazo zinatoka kaskazini kwenye flanks wanakimbia sana wanapocheza, hasa katika ardhi ya nyumbani. Sio wale ambao uliona katika uwanja wako nyumbani. Wanapokuwa katika ardhi ya nyumbani wanakimbia sana, wanakimbia sana. Nadhani hilo ndio jambo ambalo wanapaswa kuangalia. Alafu nadhani concentration sio kuangalia tu kwamba wanakimbia sana, lakini pia kuhakikisha kwamba individual errors, makosa yale madogo madogo binafsi yanakuwa hayapo. Hilo ndio jambo la msingi. Unajua better kufanya kosa la timu kitimu zaidi. Tutasema tumefanya kosa timu lakini kuliko individual error itamwangukia mtu mmoja alafu haitakuwa sawa.
Kingwendu, umekuwa mchezaji lakini pia kiongozi kwenye mpira, lakini pia vivyo hivyo sasa hivi ni mchambuzi, manake bado maisha yako ni kwenye football. Watu wengi, kila mtu anazungumza soka la kimataifa linahitaji uwekezaji. Young Africans wanapaswa kuwekeza ili kufika pale ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walau kwa sasa hivi tunasema soka la Afrika linawatambua. Mtu anaanza kujiuliza ni uwekezaji gani ambao Young Africans wanapaswa kufanya ambao tofauti na huu ambao wanao kwa wakati huu?
Nadhani inathibitika kwamba Simba wamekwenda katika, wameset standard zao. Standard ambayo set Simba ni kwanza aina ya wachezaji ambao wanatumika, quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji wa Simba ambao wanapata katika mechi za kimataifa of course ni high, iko juu sana. Na ukitaka kuona ambacho kile kikubwa, they don't care sana kuhusiana na issue ya ndani sasa hivi. Na ukitaka kuangalia rivals hawa walipokutana, nadhani Young Africans wapata matokeo sana. Young Africans are happy to beat Simba kwenye game za ndani, but wamesahau kwamba wanatakiwa baada ya pale watoke kwenda sehemu nyingine. Mechi za derby unajua ni hazinaga mwenyewe. Wanapata matokeo mazuri na shinda. Na wameweza kufanya vizuri katika ligi ya ndani whatever watakavyokuwa wamefanya preparation. But preparation ya kimataifa Inakwenda pia na iko based zaidi kwenye mentality. Do you understand? Mentality ya team, club kama club imekwisha jitengenezea hayo. Zamani huwezi kukuta timu inakwenda katika ya Tanzania inatoka inakwenda katika Confederation Cup au Champions League kwenye hiyo hatua za makundi kila wakati, sio kama unaelewa. Hawakuwa hivyo, but this time around imekuwa ni Simba na unaiona kwamba wao every season wanakuwa na kitu wanakifanya, so that mentality imejengwa kwa wachezaji, imekuwa ni kubwa kupita kiasi, na wao wenyewe kabisa kwenye ile mentality wanaona kwamba sisi tunaweza tukafanya hivi tukafika kule ambako tunataka kufika. Huku ni kwetu, wameshajitengenezea mazingira kwamba huku ni kwetu, so they set standard. Hiyo standard ambayo iko, yani ipo tu, wao wanaamini kabisa, and that's why ukitaka kujua wameset standard, angalia katika mechi za away walizocheza mbili, mechi ya Malawi lakini pia mechi ya Angola. You can see that imecheza kama iko katika uwanja nyumbani wanakuwa. Lakini la msingi lingine ni kwamba ni preparation. Chief, preparation is not like that preparation ambazo zimefanyika kwa mfano katika mechi ya Young Africans dhidi ya Club Africain, yale ambayo umeyaona yamefanyika katika nje ya uwanja. They have preparations ambazo unajua kabisa hizi ni preparation nje, wanajua na Young Africans can go to Simba kusema, bana, tunafanya kitu gani, tunafanyaje, yani kuvuka kwenye standard hii. Home ground advantage is very important, hata ufanyi nini. Hao wote hao timu za Afrika kubwa na Ahly na nani wana hii, pamoja na kuwa na timu nzuri bora qualities kwenye pitch, but wanajua kufanya preparation za nje na ndani ya uwanja katika mechi zao zinazocheza katika uwanja wa nyumbani. So nyumbani kushinda huwa inakuwa ni vigumu sana. Kila mtu atashinda kwake, lakini unashindaje kwako? Idadi gani ya mabao? Lakini the style of play pia ukicheza katika viwanja vya ugenini, ndio maana unaweza kuona hapo wakadraw viwanja vingine kama vile draw Club Africain draw na Young Africans. But when it comes to issue Simba, unaona kuna vitu tofauti. Simba wanakwenda kwa sababu tayari wamekwisha set standard zao. Hata anayekuja hapa anaogopa, hata anayekutana nao kwao bado anakuwa ana wasiwasi, kwa sababu hata huko wamekwisha jua kuna hila, sijui kuna nini. Mpira wa Afrika una hila wote, so psychological, unajua it's a matter of psychology. So wao wameshatengeneza hiyo issue ya saikolojia, wanajua to win ile maana ya saikolojia hata wanapokuwa katika viwanja vya ugenini. But that suppose hawa viongozi wa Young Africans ni vijana na nadhani ni wasikivu, they can go by other side, wakakaa na wenzao wakaambia, bana, hivi nyinyi mnafanyaje? Kwa sababu tukicollect hizi alama zote zitatengenezea mazingira ya every season kuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa. So kidogo kidogo tutaanza kutoka hapa tulipo. Football is business. Uwekezaji katika football kwa nchi utakuwa mkubwa sana, kwa sababu kutakuja wachezaji wengi pia kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu kila season wanakuona wewe kwenye Champions League, showcase yako wewe kwenye Champions League, watakuja wachezaji wengi wakubwa, na football itaenda kupanda ikipanda, biashara itakuwa kubwa. In terms of biashara ya kawaida football, serikali unajua watu watachukua pesa, utapata pesa kutoka katika vyanzo, wachezaji wa kigeni wanakuja, lazima walipe kodi na nini, hiyo vichungu mzima. Kwa hiyo wanatakiwa wa kuuliza, hivi tunafanya nini, tunatokaje hapa kushinda? Sio ajabu, hao ni rivals tu ambao ni watani wa jadi, traditional, watani wa jadi, hawako na kitu kingine kikubwa zaidi ya chuki. Hakuna chuki imeletwa katika miaka ya karibuni kwenye vizazi vyenu hivi, ndio kunaonekana kuna chuki. Umeona bana? Na hata nyinyi sometimes inakwenda kuangalia mnafanya nani hizi interviews na watu, mnafanya interviews na watu ambao wamejawa na chuki, wanakwenda katika chuki, wanatengeneza tu kila siku maneno ambayo yanafanya nyinyi muuze katika hizo online TV zenu, which is bad. Kwenye mazingira ya kawaida ya football unaweza ukaua football kwenye mazingira mengi. Miongoni mwa sectors ama factors ambazo zinaua football pia nchi, hata kwenye zone yetu ya media, na unaona kinachotokea.
Naam, tukiwa tunasalia hapo Jumatano pia Wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kukutana na Singida Big Stars. Moja ya mechi ambayo tunaamini itakuwa na ladha nzuri kutokana na aina ya wachezaji, kikosi cha Simba jinsi kilivyo, lakini ubora pia wa wachezaji wa Singida kwenye usajili wao ambao wamefanya msimu huu. Unaitazamaje kwa jicho la kawaida mechi yenyewe?
Of course, mechi inaweza kuwa nzuri sana, sio inakuwa, itakuwa nzuri sana because itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo zitakutanisha timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri. Nadhani ni kipimo cha kwanza cha Singida Big Stars kukutana na timu kubwa hizi za Tanzania. Kwa hiyo kama wanakutana na timu hizi kubwa za Kariakoo, means what? Means wanalazimika kuona kwamba je, watafanya vizuri.
Hii ni test yao ya kwanza. Kunachezwa mechi katika uwanja kizuri, sio kiwanja kibaya. Nadhani muda mrefu si watu hawajaiona Simba, nadhani Singida. Preparation ya Simba kwenye group stage nadhani imekwisha anza. Nadhani this game is going to be one of the nani za preparation kwenye group stage zinazokuja zijazo. Within immediately effect na World Cup inakuja, na nadhani baada ya hapo watu watakuwa wanajiandaa na vitu vingine. Lakini bado pia Simba kama Simba wanahitaji alama za kwa nguvu. Wanahitaji ku capitalize alama baina yao wao na wapinzani wao Young Africans. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu sana. Singida wako na qualities kubwa sana ya wachezaji, lakini Azam wameonyesha kwamba they can play with these teams. Draw with versus Young Africans, wamekwenda wamepata matokeo ya goli moja dhidi ya Simba, wakacheza vizuri sana. Na wao wana wachezaji wa aina ile kama walopata Azam, wachezaji wa Singida Big Stars. Of course, kuna wachezaji wa zamani wa Simba, Wawa na Pasco wapo, wapo kina Medi, kina Saidi Ndemla. Nadhani asilimia kubwa, mimi always nasema timu za ndani hapa, mechi za ndani, wachezaji wote hapa wanaokuja huwa kama wana hawatofautiani sana. Wachache wanakuwa na quality kubwa, wachache ndio kama hivyo size ya kati, wachache wanakuwa hawako labda na quality ile sana, but hawapishani pishani sana. So this game ni kipimo cha kwanza cha Singida United. Kwangu mimi, Singida United the way wanavyoweza uwekezaji walioweka, wanavyoweza kucheza na hizi timu kubwa. Ukiweza kucheza na hizi timu kubwa, ina maana kwamba unajipima wewe uko katika mizingi gani. Ukiangalia katika table, nadhani na wao ukiwaacha Yanga, Simba, Azam, na wao wapo unawataja. So na they want to show kama na wao ni miongoni mwa watu wale big guns kwenye soka la nchi kwa sababu ya uwekezaji ambao walikuwa nao. So nadhani tujaribu kuangalia kwamba hiki ni kipimo kwao.
Kwenye uwepo wa wachezaji hao ambao wamewahi kupita kwenye vilabu hivi, ikiwemo wachezaji ambao wamewahi kupita Simba, Meddie Kagere tumemzungumzia, Nicolas Jean, kuna mtu kama Said Hamisi Ndemla, lakini pia Hamisi Josel Tambwe ambaye pia amewahi kupita Young Africans kwa mafanikio makubwa, na muunganiko wa wachezaji wakubwa kama kina Juma Abdul ambao ni wazoefu kwenye soka la Tanzania. Muunganiko wao na wale wa Brazil, Sofa na Argentina yule, utaleta ladha namna gani kwenye mchezo wenyewe, kwa namna ambavyo wanakwenda kukutana na timu ambayo wanajua kwa namna aina ya timu wanayokutana nayo, lakini wengine wamewahi kuhudumu kwenye timu hiyo?
Nadhani kutegemea kukutana na mechi kama ambavyo ilivyokuwa ya Simba na Azam. Tegemea kitu kama hicho kwa sababu ya qualities. Hao waliotaja wengi ni experienced players ambao wamecheza katika level pia kubwa. Kina Juma, captain Young Africans, anajua ligi. Au kina wao wamecheza katika mafanikio. Wamecheza Azam, wamecheza Simba. So they know ligi ya nchi. Azam, yule Nicolas Gyan alicheza Simba, lakini japo walicheza muda mfupi, lakini tayari kacheza kwenye championship. So anajua mazingira ya football ya Tanzania. Anajua pite wapi, viwanja anavijua, the way watu wanavyocheza ndani ya nchi anajua, quality za wachezaji pia anajua, anaangalia sana mpira. So nadhani itakuwa ni mechi ambayo kwanza ni mechi ya kuoneshana kwamba ni nani anaweza. Ndani ya pitch kutakuwa kuna battle kubwa sana ya kuoneshana uwezo. Yaani hiyo ni jambo la kwanza. Kutakuwa kuna battle ya kuoneshana uwezo kwa sababu na wao wana wachezaji wakubwa na hata wao wanajiona ni wachezaji wakubwa. Wachezaji wa Kibrazil nadhani unafahamu uwezo wao, tumewaona wana uwezo mzuri sana. Kipimo kizuri ni kukutana na hizi timu kubwa. Kwenye kipimo cha timu hizi kubwa utawaona wanacheza. Do you understand? Ukiona hata katika mechi kwa mfano dhidi ya si Young Africans huwa wanasumbua sana hizi timu za wachezaji kwa sababu ya style yao of play. Na wao Yanga ukiona kama wanalegea legea siku hizi ni kwa sababu wanataka kucheza pass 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 ambazo zinakuwa nyingi siku hizi. Kwenye style yao ya kucheza Yanga kukimbia, timu nyingi za aina sio Azam kama hao unaweza kuona wamekuja Singida, Simba, ni style ya kupasiana pa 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 pa. Young Africans wanapasiana kwa kukimbia. Wanapocheza katika level ya kupasiana kidogo kidogo, na wenyewe wanapozesha game. Kama ulivyoona game yao na Club Africain, unaweza kuona game nyingine ukiwa hawapati matokeo mazuri, unaona wamepasiana muda mwingi mchezo. But kama wanaamua kukimbia, ndio timu pekee nchini ambayo inaweza kukimbia. Wachezaji wengi wanakimbia. Hizi timu mbili au tatu, Azam, Simba nadhani na Singida, they are playing pap. Na hao Singida ndio wamekuja katika mtego ule ule. Kama wakiamua na wenyewe kukimbia, kutakuwa kuna shida. Lakini kuna mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha Simba this time. Kutoka katikati pia kwenda mbele wanakimbia sana. Game ambayo ni game ambayo inakuja nzuri, game ambayo itakuwa inavutia kwa sababu kuna wachezaji wengi qualities, unaona huyu ana kipaji hiki kipaji. Nimeona Singida, nimeona na Simba nimeiona, nafahamu wote, umeona. Najaribu na kila siku nasema hata hao Singida kwa wachezaji walikuwa nao wata challenge league.
Sana. Watakosa matokeo sometimes katika baadhi ya game kwa sababu positions za juu zinafahamika. Hawa wakubwa wako na wafuasi wengi. Umeelewa? Nyuma yao wana watu wengi. Umeelewa? Tofauti yake ndio iko hapo. Kwa hivyo ni one of the good, good game. Expect hivyo kwamba kutakuwa kuna game nzuri sana.
Kiungo, mimi nikushukuru sana, kutakia kila heri.
Asante sana.
Naam, ni kiungo mkongwe Ibrahim Masud Seif Jumaa Maestro, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania kutokea EFM Tanzania. Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu tunaanza mpaka wakati huu tunamaliza. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jaffa Mipango. Salia nasi.